Kabisa ni eneo la utalii, na hii ni kutokana na athari ya eneo hili kutokana na janga la corona. Lakini sasa utalii utakwenda pamoja na sekta ya usafirishaji kwa sababu zinategemeana. Kwa hilo nalo ni eneo ambalo tutakwenda kuliwekea mkazo pamoja na maeneo mengine. Ndugu zangu, asubuhi hii jukumu langu ni kufungua mkutano huu. Hata hivyo, imenibidi niseme kidogo. Ningeweza tu kusimama na kusema mkutano umefunguliwa tuendelee, hasa kutokana na mtiririko wa ajenda ambazo zinatusubiri tuzizungumze. Kwa hiyo jukumu langu asubuhi hii ni kufanya hivyo, kufungua mkutano. Na tumesikia mambo mengi ambayo mwenyekiti ameyaweka juu ya meza tuyashughulikie. Kwa hiyo pamoja na ajenda zile, mengi yatakuwa yapo kwenye ajenda, lakini mengine hayatakuwa kwenye ajenda na tutakwenda kuyashughulikia. Masuala ya uwakilishwaji au urekebishwaji wa sera au uanzishwaji wa sera ya maendeleo ya sekta binafsi ni muhimu sana. Mmetupa kazi, tutakwenda kukaa pamoja nanyi tukalifanyie kazi. Masuala ya local content tumeyafanyia kazi kama ulivyosema vizuri, sekta ya madini na sekta nyingine, lakini kuna haja ya kuyaangalia kwa ujumla wake kwenye uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo nalo tutakwenda kulifanyia kazi, na hili ni jambo muhimu kweli. Na kila mkutano na wafanyabiashara nazungumzia local content. Kuna upande wetu wa serikali wa sera, sheria na kanuni jinsi ya kuliweka, lakini kuna upande wenu pia wa kujitayarisha kutumia fursa hizo, kujipanga, kupangana kama mnavyoelewana uwezo wenu, nani anaingia wapi. Kwenye sekta ya mafuta wataingia kina nani? Kuna bomba la mafuta kesho kutwa. Nafahamu kulikuwa kuna taasisi iliundwa ya local content kwenye sehemu hiyo, lakini hatuna clear explanation kwenye serikali tunakwendaje kwenye huko, local content ikoje. Kwa hiyo tuna mengi ya kufanya sisi pamoja na nyinyi kwenye swala hilo. Masuala mengine ya TASAC tutakwenda kuyashughulikia, lakini tukizingatia usalama wa nchi pia. Kwa hiyo tutakwenda kuiangalia sheria yetu ya TASAC pamoja nanyi, tukizingatia mambo ambayo kwa nini sheria ile ilitungwa. Mambo ya pre-shipment ya magari, pre-inspection ya magari, swala hili tulikuwa tunalifanya. Magari yanakaguliwa huko, yanakuja yameshakaguliwa, yanafanywa ukaguzi wa pili hapa. Ni wafanyabiashara nyinyi ambao mlikuja kulipigia kelele miaka ile. Kwa nini inafanywa pre-inspection kule? Kwa nini yasije hapa? Serikali ikasikiliza, tumefanya pre-shipment na ni pre-inspection hapa. Sasa ni kelele nyingine, tutakaa tuangalie wapi sasa, wapi sasa panapotuchoma, tupapunguze makali ili tuende vizuri. Kama nilivyosema, majadiliano ndio kila kitu. Lakini pia ujenzi wa terminal katika maeneo ya SGR na maeneo mengine, na lenyewe tutakaa kuliangalia. Mifuko ya ndani kama nilivyosema, tutakuza uwezo wa benki zetu, lakini taasisi ndogo ndogo za kifedha ili ziweze kutoa mikopo. Swala la research and development muhimu mno, muhimu mno, pamoja na swala la ICT ni muhimu sana. Kama nilivyosema, kila siku tunaingia kwenye tuko, sio tunaingia, tuko kwenye wimbi la nne la mapinduzi ya viwanda. Wimbi hili limeangukia Afrika. Nasi kama nchi moja ndani ya Afrika tunaitumia fursa hiyo, lakini ni muhimu tukaitumia vizuri zaidi, kwa sababu wimbi hili limekuja na maendeleo hayo ya teknolojia hayo. Kuna ma high-tech viwanda, kuna nini, kuna mawasiliano, kuna nini. So ni vyema nasi tukajipanga kwa uwezo wetu, kwa kiwango chetu, tukatumia vizuri wimbi hili la mapinduzi ya nne ya viwanda, lakini kwenye Maeneo ya ICT, vile tutakavyoweza kujipanga nalo. Kwa hiyo mambo ni mengi na nina hakika tutakuwa na presentation ya mwenyekiti, tutakabidhiwa serikali ili baadaye tujipange sisi nanyi, tukae na tuiangalie kwa vizuri. Lengo ni kufanya mazingira ya kufanya biashara yawe mazuri, tukuze uchumi wetu, tujenge ustawi wa taifa letu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kwamba mkutano huu umefunguliwa. Na sasa niko tayari kwenda kukaa kama mwenyekiti na niweze kuendesha mkutano. Kuna kikitu nimeletewa hapa, nilikuwa sikukitizama. Moja katika mambo ambayo uliyasema ni bandari ya Bagamoyo. Naomba niwape taarifa njema kwamba tumeanza mazungumzo ya kufufua mradi wote ule wa Bagamoyo pamoja na Mchuchuma na Liganga. Nilishatoa maelekezo, nadhani serikali sekta husika zinaendelea na mazungumzo na wawekezaji wa Mchuchuma na Liganga kuona tatizo ni nini hasa. Serikali inaweza kujitoa mpaka wapi, mwekezaji ajitoe mpaka wapi, lakini ule mradi uende kufanya kazi. Na taarifa zilizoko duniani sasa ni kwamba chuma imepanda bei. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kuharakisha na kufanya huo mradi. Bagamoyo nayo tunakwenda kuanza mazungumzo na ile taasisi ambayo ilikuja kwa mradi huo ili nao tuufungue tuende nao kwa faida ya taifa letu, lakini faida ya wawekezaji pia. Asanteni sana.